Mungu wangu, tumekwisha.
Kampuni. Kampuni. Baba, hujasaini karatasi zingine tofauti na zile, si ndio?
Baba yako hajasaini kabisa, ila wewe ndio umesaini.
Weekend. Kenti, Kenti mwanangu, umepatwa na nini mama? Kenti, sitaki kuamini kama ni kweli, sitaki kuamini, usitanie basi mama yako, amka basi, amka mwanangu.
Kuyafuta machozi, labda nipate uponyaji, maana nafsi yangu imelemewa, kimeloa kitambaa. Kuyafuta machozi, labda nipate uponyaji, maana nafsi yangu imelemewa.
Kila nalofanya kwa ubaya, binadamu nafsi zao hazina.
Eti unamaanisha nini? Kutoka kwa babako?
Unajua mtenda anasahau haraka kuliko mtendewa. Hebu itazame vizuri hii sura.
Kinaendelea nini? Baba, Dennis azungumza kitu gani hapa? Baby, kwa nini unatufanyia haya yote? Mimi nakupenda sana. Leo unanipenda, tunapendana. Na kama ni utani, acha basi, natosha.
Utani? Unazungumza kuhusu utani tena? Ongea vizuri na baba yako. Yeye na mzee Maru walichokifanya kwa baba yangu.
Baba, ni kweli?
Gamba, mimi ndo yule mtoto wa rafiki yako mjinga uliyemuua na kumpokonya mali zake na mashamba, alafu kaiacha familia yake inateseka mtaani.
Mungu wangu.
Ni kweli hiyo baba?
Hatuna muda wa kupoteza tena hapa. Wenye nyumba wako hapa, nadhani wamechoka, wanahitaji kulala. Si ndio hivyo baba mwenye nyumba?
Kabisa kabisa kabisa.
Naomba muondoke.
Baby, tunaenda wapi usiku huu?
Hiyo sio biashara yangu tena.
Alafu wewe, hiyo tabia ya kuita baby waume za watu wakati wake zao wako hapa hapa, kitakukuta kitu kibaya.
Mume wa mtu?
Of course. Mimi ni mke wa Dennis na nina mtoto mmoja sasa, mtoto ambaye mtoto wenu hawezi kumzaa, labda afe azaliwe tena.
Unamaanisha nini?
Tena alikudanganya. Hakuwahi kuwa na ujauzito wowote na wala pia hana uwezo wa kuzaa. Inaonekana nyumba nzima ilikudanganya, wakakufanya kama mjinga, ukaenda ukaiba mali kwa Maru. Kwa ujinga wako na wewe ukaingia mtegoni.
Baby,
Unaweza kufanya nini Tina? Kwa nini ulinidanganya? Kwa nini umenidanganya? Naongea na wewe, kwa nini ulinidanganya? Don't touch me! Kwa nini umenigeuza kipande cha filamu ya uongo? Nisiguswe! Tafadhali, don't touch me. Hii familia yote ni waongo. Naomba kuanzia sasa kila mtu atoke kwenye nyumba. Toka!
Sasa ukitufukuza tutakwenda wapi sisi?
Utajua mwenyewe, hiyo sio biashara yangu.
Mlikuwa wajinga sana kujifanya watapeli. Yaani mlipata mali kirahisi.
Alafu kwa upumbavu wenu mkienda mkasaini makaratasi kiholela. Ha? Yaani mnasaini karatasi kama vile kondakta anatoa tiketi kwenye daladala.
Lati nitakuua. Lati nakwambia nitakuua.
Ulishataka kuniua. Na usimtegemee sana mwanaume wako wa zamani Amosi kwamba ataweza kufanya hilo. Pia acha kunywa mizizi, maana hautaenda kuzaa. Umesoma lakini ni mjinga bogas wa mwisho.
Wewe.
Wewe.
Kevin, tunafanya nini sasa?
Inabidi kesho tufanye maandalizi ya mazishi kwa sababu hatuna hela ya kuweka msiba muda mrefu.
Sawa.
Oh, mwanangu mimi, Kendi wangu mama, amka basi. Kwani umeniacha peke yangu mimi? Ungeniaga basi, ungeniambia hata neno la mwisho basi mwanangu. Mungu nisaidie mja wako. Mungu nistiri mimi peke yangu, siwezi kuvumilia, siwezi.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.
Kimeloa kitambaa kuyafuta machozi, labda nipate uponyaji, maana nafsi yangu imelemewa. Kimeloa kitambaa kuyafuta machozi, labda nipate uponyaji, maana nafsi yangu imelemewa.
Kila nalofanya kwa ubaya binadamu, nafsi zao hazina haya, unafahamu, wanataka niteseke, ninyanyasike, kesho nizike.
Namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.
Kimeloa kitambaa kuyafuta machozi, labda nipate uponyaji, maana nafsi yangu imelemewa.
Kwa nini kila siku mimi, Loveness?
Kuyafuta machozi, labda nipate
Kwa nini? Nilijua kila kitu kitakuwa sawa.
maana nafsi
Kwa nini mimi lakini? Mdogo wangu Kendi ameniacha hivi hivi. Hivi hivi jamani.
Nafsi zao zina haya, unafahamu, wanataka niteseke, ninyanyasike, kesho nizike.
Cheers. Ah, la, la, la. Hakuna kitu kimenifurahisha kama nilivyomuona mzee yule anatapatapa leo kama mjinga vile.
Ni kweli, yaani ilikuwa kama show ya kutengenezwa. Ingekuwa ni reality show inaonyeshwa kwenye vipindi vya TV, basi ingekuwa na watazamaji wengi kabisa.
Si ndio?
Yeah.
Hivi uligundua lini Tina kama sio mjamzito?
Siku sio nyingi zilizopita.
Kwa nini hukuniambia?
Hata ningekuambia isingefuta ukweli wowote ya kwamba wewe ulidondokea kwenye mtego yao kama mjinga vile.
Right. Unaenda wapi sasa wakati bado tunasherehekea?
Kulala. Usiku umeenda sana. Alafu haina haja ya kusherehekea kwa sababu ulikuwa unajua toka mwanzo kuwa wewe ni mshindi.
Basi sawa. Acha mimi niendelee kujipongeza ushindi. Hongera Mr. Dennis kwa kushinda. Cheers.
Kevi. Kevi. Kevi.
Kumekucha mwanangu.
Inabidi niende nikaandae sehemu ya mazishi.
Sawa baba.
Nikipata nitawapigia simu.
Hello, Ote. Acha mchezo uanze.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri,
Pole mama, kunywa maji.
vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala.
Pole mama.
Asante mwanangu.
Baba, funika jicho nione, nami uniponye.
Hongera kwa kuwa bosi mpya,
Asante sana, asante sana. Ni haki yangu.
ingawaje itakuwa kwa muda tu.
Unamaanisha nini?
Kampuni inaongozwa na hisa, Bwana Dennis, na katika kampuni kuna wanahisa wengine pia.
Natambua hilo, na mimi ndo bosi hapa kwa sababu nina 70% ya hisa.
Una 30% tu za hisa.
La, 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 la. Utakuwa umeelewa mwanasheria, alafu ni pombe za mchana kabisa.
Na sijalewa, nina akili timamu kabisa. Kuna 30% tu ambazo zinamilikiwa na wewe, 10% zinamilikiwa na mtu mwingine ambaye siwezi kumtaja kwa sasa, na 5% anamiliki Bwana Raymond. 5% zingine zinamilikiwa na watu ambao unawajua pia.
Na hizo 50?
Yupo mwana shareholder mkubwa ambaye hata mimi simjui, amenunua hizo hisa hapa karibuni. Amesema atakuja muda ukiwa mwafaka na ndio atakuwa bosi mkuu.
Haiwezekani. Mimi ndo nilipaswa kuwa na umiliki wa hisa nyingi. Inawezekanaje akanunua bila mimi kupewa taarifa?
Lakini kumbuka ulitoa dirisha la kuuza hisa na kununua, ingawa ilikuwa ni kwa siri.
Lakini mimi niliweka pesa nyingi ya kununua hisa.
Ulikuwa umeshachelewa na ndio maana ukapata hizo 30. Pesa yako itarudishwa kwenye akaunti yako baada ya bosi mkuu kufika. Tutaonana siku ya kikao.
Cha shareholder na wanahisa wote. Uwe na siku njema, Dennis.
Haiwezekani. Nasema hili jambo haliwezekani.
Ah, we. Mm. Ah, ah. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea,